Leo tuna somo muhimu sana ambalo linasema hatua muhimu kabla ya ndoa. Ila kabla ya kufika huko, nisije nikawa nimepunja kundi lingine, nahitaji kuanza na kutaja zile sifa za mvulana anayefaa, japo itakuwa kwa haraka haraka, lakini angalau unaweza ukapata kitu ambacho kitakusaidia wewe mwanadada katika uchaguzi wa mwenzi anayefaa. Haya, namba 1, hakikisha yule mvulana ambaye unatarajia kwamba atakuwa ndiye baba wa watoto wako awe ni mtu mwenye heshima. Na siku ya jana tuliona kwa upande wa wasichana pia nayo inagusa upande huo. Angalia mtu mwenye heshima, mtu ambaye anajiheshimu yeye mwenyewe, mtu ambaye anaheshimu wazazi wake na watu wote ambao wanamzunguka. Na kama ana tabia kujiheshimu yeye, anaheshimu watu, anaheshimu wazazi wake, automatic atakuwa anamheshimu na Mungu pia. Haleluya. Angalia hata muonekano wake jinsi ulivyo. Mara nyingi katika saikolojia tunasema hivi, muonekano wa nje wa mtu wa mavazi yake ni taarifa ya ubongo wake jinsi ulivyo. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia? Kwa hiyo kabla hajaanza kushusha suruali mpaka hapa, aliishusha kwenye akili kwanza. Hiyo ndio uanze kuangalia hilo. Lakini angalia jinsi ambavyo anajibu wazazi wake. Angalia jinsi ambavyo anajibu watu wazima. Angalia heshima yake ikoje mtu wa namna hii. Namba 2, awe ni mtu ambaye ni mwaminifu. Naposema mwaminifu, ni mtu ambaye ni mwaminifu kwa Mungu, ni mwaminifu kwa watu, ni mwaminifu kwako, ni mwaminifu kwake binafsi, asiye na tabia ya kudanganya au kuwa na maadili ya kutiliwa shaka. Kuna saa unamtambulisha mtu kwamba ndiye mchumba wako mtarajiwa, watu wanakuuliza unamfahamu huyu tabia zake? Mbona ana maswali mengi hapa? Kwa hiyo angalia sana, chunga sana mwanadada, wakati mnapoongea na mtu ambaye ni mtarajiwa wako, epuka sana mtu ambaye anapenda kuongea maneno mengi kwa wakati mmoja. Kuna kitu anaficha, anakupima kwanza. Usiwe na haraka, endelea kumchunguza. Namba 3, pata mvulana au mume wako mtarajiwa awe ni mchapakazi. Nimesemaje? Chapakazi kabisa. Ni mtu ambaye ni mchapakazi. Sijasema mwenye hela. Kuna kamgogoro kanaendelea duniani sasa hivi na Tanzania pia kapo. Ngoja nikaweke vizuri hapa. Ni kahatari kweli kweli, msipoangalia kana ponza vijana wengi sana. Siku hizi hela imeinuliwa kuliko hekima. Na kila mahali tunasema tafuta hela, tafuta hela, tafuta hela. Na mimi nataka nikwambie leo, sio kila pesa ni ya uhalali. Kwa hiyo kama hoja ni hela peke yake, utapewa za madawa kulevya. Mnamfahamu mtu mmoja anaitwa Steve Harvey, mchekeshaji mmoja kule Marekani. Katika show yake siku moja akakutana na kuna mama mmoja akamuuliza, akamwambia Steve, nina swali. Akamwambia ya, uliza swali lako. Anasema mimi mume wangu tuna miaka ya kutosha katika ndoa, lakini sijui anafanya kazi gani. Steve akamuuliza, analipa kodi ya nyumba? Anasema ndio. Anakununulia mavazi? Anasema ndio. Na chakula? Anasema kila kitu kiko sawa. Yaani kwamba tu kazi yake sijui. Akamwambia anauza madawa. Yaani kwa urahisi namna hiyo, huyu ni muuza madawa huyu. Sasa tafuta mtu ambaye ni mchapakazi. Ni kweli, narudia tena, fedha imeinuliwa sana siku hizi. Tafuta hela, tafuta hela. Mimi sitaki kwenda huko. Mimi nasema kuna mtu utamuona leo hana pesa, lakini ana akili ya uchapakazi, anakufaa huyo. Maana kinacholeta pesa sio tu kuwa nazo, hata kama ukiwa nazo lakini kama akili yako haiko sawa sawa huwezi kutoboa. Hebu nisikilize vizuri hapa uweze kuelewa. Tukachukua pesa za matajiri wote hapa Tanzania tunaowafahamu, tukaziweka kwenye mikono ya maskini. Ninakupa miaka 5, wale matajiri watachukua zile hela kwa njia nyingine, zitarudi kwenye mikono yao tena. Kama hujanielewa sema rudia. Sawa. Yaani hapo ulipo tukachukua maskini mmoja ambaye hana hela, tukampa milioni 100, njoo tumkague baada ya miaka 5. Ile hela yote itakuwa imeisha, kwa sababu utajiri sio mali ulizonazo, ila ni akili ulionayo.
Kwani kuna nchi tajiri kama za Afrika? Naongea na watu wana binadamu. Kuna nchi tajiri kama Kongo? Kuna nchi tajiri kama Tanzania? Habari ya jioni. Anayeongea ni mimi, naye mulikwa ni mimi, sio nyie. Hizi nchi zote ni tajiri kabisa. Lakini mgogoro uko wapi? Issue sio kuwa na kitu, akili ya kutumia ulichonacho kikuingizie hela. Kwa angalia huyu mvulana ni wa namna gani. Ukimtazama unasema huyu kwa sasa hivi hana hela, lakini ana akili za hela. Haleluya. Mchapakazi. Mtu ambaye habagui kazi maadamu haipingani na neno la Mungu. Mkarimu. Ili nimelirudia kote. Wote mnaonisikiliza, hii umeze uiteme ni juu yako. Kuna kanuni za asili, hazijui dini, zinajua mtu anayezitii. Sasa hivi hapa nikichukua kitu nikikiachia, pup, kikidondoka chini, ni gravity force. Hiyo ni sheria ya asili ya mvutano. Hiyo sheria haijui mimi ni mchungaji. Nikiachia simu itaanguka na itapasuka. Sikiliza kanuni hii. Mtu yeyote ambaye ana moyo wa ukarimu, Mungu atamuongezea baraka. Haijalishi dini yake wala dhehebu lake. Ukiwa na mtu mchoyo, mmekaribisha umaskini kwenye familia yenu. Uvumilivu. Uvumilivu. Kizazi cha digital cha kutumia kalkuleta na simu janja hakijui uvumilivu. Mgogoro kidogo kitokea kwenye ndoa, tuachane. Tena kuna lugha siku hizi sema kila mtu achukue 50 zake. Hata dunia iliumbwa kwa siku 6. Kama hujanielewa sema rudia. Siku ya kwanza Mungu hakusema vitu vyote viwepo. Alienda hatua kwa hatua. Na ndoa nzuri haitokei usiku mmoja. Jipeni muda wa kujitathmini, kuwa mvumilivu, tafuta mtu mvumilivu, na utamjua tu mvumilivu kwa kadri mnavyoendelea kuwa katika urafiki wenu. Mwadilifu, asiye na tabia ya ufisadi au kuhusika katika vitendo vya uovu. Nikatoa ule mfano wa Steve Harvey. Wewe kila wakati mtu analeta pesa, kila wakati anaiki, ifikia hatua na wewe umuulize, mwenzangu unafanya kazi gani? Mimi namfahamu mtu mmoja kule Kenya, mpaka hivi tunavyoongea yuko magereza, labda kama ametoka jana. Lakini mgogoro ni nini? Alikuwa na mume ambaye anafanya biashara haramu za pembe za ndovu, na yeye hakujua, na simu yake ilikuwa inatumika kupigia simu wateja, kupigia simu wanaoleta mzigo, ilikuwa inatumika, maana ni mume wake. Sasa utaiambia mahakama uhusiki wakati simu yako imetumika? Walikuwepo wakati unampa hiyo simu? Wao hawajui hilo, wewe ni mkosaji. Mcha Mungu, nimelikazia hili. Namba 7 hiyo. Mwenye kujali familia. Wengine hapa ni mashahidi wa hiki ninachokisema. Mna habari kuna baadhi ya familia mama ndiye amechukua mzigo wa baba. Mama ndiye anayelea familia. Unakuta baba hana habari. Utaanza kumuona mapema huyu mtu jinsi alivyo. Tunavyoendelea naye masomo, na neema ya Mungu inisaidie niweze kukumbuka haya yote, tutajifunza aina fulani ya ugonjwa wa afya ya akili ambao unavuruga wanandoa wengi sana. Na huu utaugundua mapema, na ukimpata mtu anaweza akawa na shida katika kujali familia. Wanaita narcissist. Wanaonifuatilia kwenye peji yangu ya Instagram, kuna siku nilipost tabia zote za narcissist. Utamjua narcissist jinsi alivyo. Mojawapo huwa hawajali familia zao, wanajijali wao peke yao. Mtu mwenye nidhamu, mtu anayependa elimu na maarifa. Nimesemaje hapo? Nataka nikupe taarifa. Hii dunia hakuna mtu anayejua kila kitu. Yaani usije ukajidai unajua kila kitu. Kwenye hii dunia kubali kujifunza. Nakumbuka maneno ya mwalimu wangu wa theolojia Profesa Ruben Mugerwa, anasema, bwana mdogo, ukitaka watu wakusome na wewe soma akili za wengine. Haleluya. Soma akili za wengine. Sasa hii kizazi cha leo siwezi kulinganisha na kile cha zamani kwa mambo yafuatayo. Zamani wazee wetu hao akina Mzee Mwaibasa, wakati huko ndio wako sekondari, walikuwa wana ili upate material ya kutosha inabidi uende library ya mkoa na ukaandikishe na jina.
library ya mkoa. Leo hii kila kitu kipo kwenye mikono yetu hapa. Yaani hata mimi hapa nikiongea tu hivi, kama kuna kitu nitaongea huko kipo kinyume, kuna watu wananifollow kwenye YouTube sasa hivi, wanaingia tu wana Google, pa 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 pa, wanakuambia mchungaji hapo umechemka. Hiki ndicho kizazi. Sasa mimi nauliza vijana, bando lako umenunua kabisa toka Vodacom, toka Tigo, toka Airtel, umejaza bando, unaangalia mziki wa mapenzi. Na miziki yenyewe unajua ukisikiliza sana sana haiongei kitu cha maana, ni kwamba unaumiza moyo wangu, maumivu. Huo muda ukautumia kudownload ka kitabu fulani ukakasoma. Mimi naangalia kwenye YouTube mpaka nashangaa kuna kila kitu ukitaka kwenye hii dunia. Yaani ukaamua sasa hivi kwamba ninahitaji kupika mandazi mazuri, ingia YouTube. Mgogoro wako ni namna ya kutengeneza hilo swali tu, kwamba ulitengenezeje, utaambiwa mandazi. Mimi nilikuwa sijui kupika kitu inaitwa pancake, nilijifunzia YouTube. Nikaingia nikaangalia inatengenezwaje, weka tu vizuri, kila kitu kipo. Unakuta mtu anasikiliza mziki mpaka anatoa machozi. Unauliza vipi? Akwambia angalau unapata faraja. Faraja ipi? Ingiza kitu kipya. Kijana unanisikiliza, wakati akili yako iko sharp, tumia muda huu kuingiza material kwenye ubongo wako. Haleluya. Kanuni hii ikusaidie. Nimepambana nayo na jitahidi na mimi kuiweka kwenye maisha yangu. Kanuni iko hivi: sitaki kulala katika usingizi wa usiku kabla sijaingiza kitu kipya kwenye siku hiyo. Maana marisechi yako mengi, nenda ukasome. Mtu asikudanganye kwamba ubongo unajaa. Ubongo haujai, ni mtazamo wako. Haleluya. Ukitaka ujue kwamba ubongo haujai, nenda Kenya ukapande matatu. Haijai matatu. Watu wanajazwa mpaka hapa mbele hapa kabisa hapa kwa dereva hapa. Yaani dereva anaachiwa tu sehemu ya kuingizia mguu akanyage mafuta. Na hiyo gari inafika. Zipo hatua muhimu sana ambazo nataka uzingatie kwa kijana unayenisikiliza kabla ya kufika katika swala la ndoa. Tahadhari. Kumbuka pakiwa na tahadhari huwa anapenda kusema tahadhari mapema. Maswali yanayouliza kwamba uchumba, yani muwe katika mahusiano kwa muda gani hadi kufikia ndoa. Hayo maswali huwa siyapendi sana na sipendi uyafuatilie sana na usiulize, maana utajibiwa kwa uzoefu wa mtu. Inategemea mazingira, inategemea uwezo wako wa kupambanua mambo, inategemea ukaribu, lakini cha msingi usije ukavuka hizi stage 4 ambazo nakuonyesha leo. Hizi stage 4 zitakusaidia wewe kujua ya kwamba huyu mtu amenifaa au vipi. Lakini pia unayenisikiliza kijana au dada yangu, unayenisikiliza mdogo wangu, unayenisikiliza, epuka sana mtu anayekukimbiza kwenye kufunga ndoa. Usije ukasema huyu ni mtu mzuri, kuna kitu anaficha. Na siku hizi wana mikwala kwa sasa kazini tumeambiwa. Kwa hiyo nataka haraka haraka. Yaani ile haraka haraka mnaingia pap. Na nikwambie katika vitu vya hatari dunia hii ni viapo. Usijiingize kwenye kiapo ovyo ovyo. Kile kiapo ukishakula hapa, mchungaji akisema mmekuwa mume na mke, ukiondoka kama ulidanganywa haitengui ndoa. Tanielewa mbele ya safari. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 fungu la kwanza anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Ninatamani hili andiko akina mama mlioko hapa muwasomee wadogo zetu wanaoingia sekondari wa kike na wa kiume, wajue kila kitu, kila jambo lina wakati wake. Kameanza tu kuvunja nani hii, si mmenielewa? Yaani ndio kameanza tu, kanajidai sasa, kenyewe ndio kanamjibu mama yake kanavyotaka. Kanakanywa hakasikii. Wafundisheni wajue kila jambo lina wakati wake. Hayo mapenzi ambao wanayakimbilia na kujidanganya kwamba eti na yeye amekuwa mtu mzima, hajui chochote. Jana nimewaambieni hapa, watafuteni watu wazima waliopigika, hao ndio wana uzoefu. Nyie hamjui chochote. Yaani binti ambaye ndio uko sekondari form 1, form 2 umeanza mapenzi, ni sawa na kifaranga mbele ya chatu.
Kametulia kakifaranga kako tu hapo kametulia namna hii. Hakajui ni chatu. Kuwa makini, ni wakati wa kusoma, sio wakati wa mahusiano. Kuwa makini. Kabla ya ndoa zingatia hatua zifuatazo. Namba 1, kijana usije ukavuka stage hii. Namba 1, hatua ya kwanza ni inaitwa urafiki. Hatua ya kwanza inaitwa urafiki. Amosi 3:3 anasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Kumbuka nimekazia hili, usivuke stage. Walimu wa shule ya msingi na sekondari mlioko hapa, mlisoma ile saikolojia ya ukuaji wa mtoto. Mtoto akivuka stage inakwenda kumwathiri katika utu uzima. Ngoja nitumie lugha ya tasfida kidogo. Hamjawahi kutembea kwenye mawe makubwa au maukuta makubwa, unakuta kuna neno limeandikwa chafu kweli kweli, lakini mwandiko wa mtu mzima. Yaani aliandika sio mtoto, unasema mbona mtu mzima huyu hivi alisimama wapi akaandika hata watu wasimuone? Alivuka stage. Alivuka stage huyu. Sikiliza hii. Katika stage ya urafiki ni kujenga kuaminiana, kufahamiana katika mazingira yasiyo na msongo na ya wazi, kushiriki maslahi na shughuli za pamoja. Hapa ndipo vyama vyetu katika vijana vinafanya kazi. Kwaya ndio maeneo yake haya. Habari ya jioni jamani waimbaji. Nenda muende naye kwenye kwaya, ndio unaanza kumwangalia, mko naye pamoja. Hii ni stage ya kwanza ya urafiki. Mkisikia kambi za vijana mnakuwa pamoja. Mkienda si hivi mnakuwa pamoja hapa. Na lengo lake kwanza ni kuangalia huyu mtu, je, anaweza akakufaa? Hapa kunakuwa na heshima ya pamoja, kujifunza kuthaminiana. Unaangalia tabia tofauti, sifa tofauti, na unaona kwamba je, hivi inawezekana tukasonga mbele. Hapa pia kunakuwa na msaada wa kihisia. Mwenzetu amefiwa, tukamsaidie, tumchangie. Kuna ile hali ya kuhurumiana, lakini hapo sio uchumba. Kosa kubwa lingine katika kizazi cha leo, wanachanganya neno dating na courtship. Tutaliona hapo baadaye. Kwa hiyo mtu anakuambia namdeti fulani. Unajua maana ya kudeti wewe? Huo ni urafiki tu. Lakini kumbuka uwe wazi, sehemu ambayo iko wazi ili kuelewa mtu yukoje, mihemko yake ikoje, anapokuwa na hasira anakuwaje. Ni msingi wa hatua za baadaye, ni kuweka msingi imara wa heshima na kuelewana ambao unaweza kusaidia maendeleo ya kimapenzi huko baadaye. Huo ni urafiki wa kawaida. Sasa vijana wananiuliza, niwe na marafiki wangapi? Kulingana na uwezo wako wa kuhendo. Maana hawa ni marafiki. Hatua ya pili ni dating sasa, ambayo ile wanaita dating. Sasa dating kwa Kiswahili hatuna. Lakini kiukweli hii ni kutangaza nia. Habari ya kwako. Ni kutangaza nini? Nia. Mnajua huku kwenye siasa kuna wakati wanakuambia tunatangaza nia. Ndugu zangu wa Kenya wao hawajui, lakini huku Tanzania tunaielewa hiyo vizuri. Anakuambia natangaza nia ya kugombea, hajagombea. Chama hakijampitisha. Tuko sawa sawa? Lakini anatangaza nia. Vivyo hivyo ukitoka kwenye urafiki, tangaza nia. Na kutangaza nia haina maana lazima ukubaliwe. Tangaza nia. Onesha nia ya uchumba. Na hii sio uchumba, ni kutangaza nia. Onesha nia ya uchumba. Dating ni nini hasa? Ni kwenda kwenye miadi ili kuchunguza nia ya kimapenzi na uwezekano wa kuungana pamoja kuingia level ya uchumba. Hiyo ndio dating. Jadilini mambo yanayopendwa na msioyapenda. Jadilini mipaka yenu ya kimaadili na malengo. Naanza kujadili, maana kwenye urafiki mmeshaona tu. Na kwa taarifa yako ni hii, na nyinyi watu wazima mnaelewa hili vizuri sana. Yaani hata kama mko kwenye urafiki wa kawaida, mtu ambaye anaelekea kwenye kalengo fulani huwa unamuelewa tu. Yaani unamtazama sema huyu huko anakoelekea huko. Kuna msemo mmoja tunasema hivi, mtu anayepiga mluzi ataimba tu. Wewe mpe muda. Atapiga, mwisho ataingia kwenye wimbo. Kwa hiyo angalia sana hilo dating. Ndipo naanza kueleza nia yako. Jadilini mambo yanayopendwa, yasiyopendwa, maadili na malengo, misimamo ya kidini, misimamo ya imani, vitu vinavyokufurahisha, vitu vinavyokukera, uzoefu. Fanyeni tathmini ya pamoja ya kwamba hivi Wewe kwenu mkoje? Huu ndio wakati wa kujua huyu rafiki yako nyumbani kwao wakoje. Elewa mambo ya kibiolojia. Elewa swala hata la magonjwa ya kurithi. Ni vizuri ukadadisi ukajua mapema, ili ujue unapoingia hatua nyingine, je, inafaa au haifai? Ndipo nakuja hatua ya tatu. Hatua ya tatu ni uchumba. Sasa hizi hatua mbili ukizivuka ukakimbilia kwenye uchumba, subiria cha moto huko baadaye. Uchumba, hii ni hatua gani? Huu ni wakati wa kuhusisha wazazi au walezi katika matarajio yenu. Mara nyingi kunajumuisha kukutana na kufahamiana na familia za kila mmoja, kutafuta idhini na msaada wao. Sasa vijana mnisikilize, unapopeleka wazo ya kwamba kuna binti fulani pale kanisani nimemuona, ninaona kwamba anaweza akanifaa kuwa mchumba. Ukipeleka wazo kwa wazazi wako au walezi wako, peleka wazo, achia mlango wa kushauriwa. Kuna watu wengine anapeleka wazo limefungwa tayari, yaani ameshafanya maamuzi, ameshamaliza. Peleka wazo, achia mlango wa kushauriwa. Maana wakati mwingine kuna vitu huvijui lakini wao wanavijua. Lakini mwisho mwenye maamuzi ya mwisho ni wewe mwenyewe. Uchumba huu ni ile kutoa taarifa na unawaambia wazazi au walezi wako ili waweze kuelewa. Sikiliza mambo yafuatayo. Ni kuonesha nia ya dhati kuelekea uhusiano wa muda mrefu au ndoa. Hapa mnaanza uhusiano wa kina, kujenga uhusiano wa kina na kihisia na kiakili. Ni kujadili mipango ya baadaye ikijumuisha ndoa, watoto, malengo ya kazi na matarajio ya maisha. Lazima hivi vitu ni vya msingi mvijadili. Msije ukaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hamjajadili. Mwenzako anakuambia mimi mwisho nataka watoto wawili, wewe unamwambia mimi mpango wangu ni 14. Jadilianeni mapema, msije mkaingia huko. Masuala ya dini jadilianeni mapema, mjue msimamo wa kidini ukoje mapema kabisa. Wakati huu ndio wa kufanya mijadala ya kina kuhusu maisha yenu. Nimetoa tahadhari juzi kama sijakosea, msije mkalogwa wakati wa hizi hatua tatu za mwanzo kuwekeza kibiashara pamoja. Nimewaambia usije ukalogwa wakati wa hizi hatua za tatu za kwanza kumsomesha mchumba. Mchumba hasomeshwi. Kama umeamua kufanya hivyo, wewe umekuwa mfadhili. Kwa hiyo jua tu ulimfanyia ufadhili, awe wako asiwe wako, maisha yataenda kama kawaida. Usije ukafanya hivyo, utajinyonga bure. Hatuwekezi, sio shamba hilo. Ndipo naingia kwenye ndoa. Kabla ya ndoa niseme jambo moja kabla sijafika kwenye ndoa hapa. Vijana, zingatieni hulka. Hulka. Hizi hulka ni muhimu sana kuzingatia. Jielewe wewe ni nani na mwenzako ni nani, ili muone hizi hulka zenu zinapelekana au hazipelekani. Je, wewe ni bwana mchangamfu ambaye tumezoea kumuita sanguine? Je, wewe ni yule mtu ambaye wa misimamo mikali, ambaye anaongea vitu straight, ambaye anaweza kuwa choleric? Wewe ni mtu ambaye ni yule slow kama kina phlegmatic? Watu jijue wewe ni nani. Na unapoingia katika ndoa umemwelewa mwenzako vizuri na unajua mnaweza mkaendana. Mfano, ikatokea una mchumba mwanamume kwa mfano ni phlegmatic. Wao kwa kawaida wako taratibu sana, hawana haraka. Kwa hiyo unaweza tu kumwambia tununue shamba Kisarawe, anakuambia sawa, wakati mwingine. Sasa wakati mwingine ni lini? Au anaweza kumwambia ngoja nilichakate hili swala. Atalichakata miezi 6. Kwa hiyo lazima apate mtu ambaye anakimbiza mwenge haraka haraka, maendeleo yataenda. Haleluya. Wengine hawana maamuzi. Kwa elewa personality yako. Mnapofika sasa hatua ya mwisho, baada ya kujadiliana katika uchumba wenu, mmeshirikisha walezi, mmeshirikisha wazazi, mmeridhika na nyinyi jinsi mlivyo, ndipo mnaingia kwenye hatua ya ndoa. Hatua ya ndoa inafuata swala la kidini. Sikiliza vizuri hapa. Swala la nini jamani? La kidini, la kisheria na la kijamii. Mambo mangapi haya?
Matatu lazima myazingatie. Swala la kidini, hakikisheni ya kwamba mnamuona kiongozi wa kidini kujua utaratibu ukoje. Tii utaratibu wa dhehebu lako. Kwa mfano, kuna baadhi ya madhehebu ya Kikristo au dini zingine ambazo sio za Kikristo hawaruhusu kufungisha ndoa ya mtu wa dhehebu moja na dhehebu lingine. Serikalini unaweza. Kwa mfano, ukienda kuolewa na Muislamu lazima usilimu. Yaani hiyo ukariri kabisa. Njoo hasa kwa Wasabato, nao ni hivyo hivyo. Ukihitaji ufungiwe ndoa na mchungaji wa Kisabato lazima uwe Msabato. Ni utaratibu wao. Kuna madhehebu mengine wao wanakubali kuchanganya. Siku hizi wanaita ndoa mseto. Wanachanganya. Kwa ridhika na hilo kwanza, kwamba utaratibu wetu utakuwa ni hivi. Lakini kingine, unisikilize hapa vizuri. Ridhika na utaratibu wa kijamii wa watu wako kule unakwenda kuolewa au kuoa, endapo haupingani na Biblia. Haleluya. Kwa angalia sana Biblia, ndio kitu muhimu cha kuongoza. Ndipo mtapanga vizuri ndoa yenu itakuwa lini. Mtakaa vizuri katika masuala ya kisheria. Tanzania sisi ndoa inatangazwa siku ngapi jamani? 20 na ngapi? 21. Ila inaweza pia ikatangazwa chini ya hapo na ikafungishwa kwa taratibu maalum. Kwa hiyo usije ukakariri. Muulize mwanasheria atakuelewesha kwamba je, ikiwa ya haraka ina utaratibu gani. Zingatia hayo. Mtakubaliana masuala ya sherehe yenu ifanyikeje. Kuna watu huwa hawapendi sherehe. Mmoja wapo ni mimi. Mimi nilifaa kulazimishwa, lakini nilikuwa natamani tu kitu cha kawaida kawaida. Wakati huo nilikuwa nachunga kitunda, wazee wa Kikuria wakanikalisha, wakaniambia kaa hapa utulie, ni ya kwetu sio ya kwako, tumekuomba hela. Nikamwambia hapana, tuache tule. Ila kuna utafiti mdogo, unaenda ukauchunguza, utanipatia majibu. Ndoa ambazo zilikuwa na sherehe ya kufuru ya fedha na masherehe makubwa hazidumu. Sijajua kwa nini. Mimi sijui. Penda vitu rahisi. Na kuna vijana wengine wanagoma, anachelewa kuoa maana anakuambia kwamba sina pesa ya sherehe. Sherehe ni kitu tu cha ziada. Cha msingi ni tukupatie cheti siku ile. Na sio lazima hizi machi mnazosema tupige machi sio na nini, ni makorombwezo tumeongeza. Yaani kikubwa ni kile cheti. Kile ndio kikubwa. Kwa nini mjiingize kwenye zinaa wakati kuna uwezekano wa kulipia cheti na ukafungiwa ndoa? Hivi kwenye ndoa tunaulizaga ili shati ni la mtumba au ni special? Kuna hayo maswali hayo. Yaani usihangaike sana. Kwa nini mkae kwenye matatizo? Hatujapata pesa. Kama umekamilisha taratibu zinazotakiwa, kinachofuata, yani hata leo ingekuwa tumetangaza ndoa hapa siku 21 zimefika. Leo hii hapa angeitwa tu mtu hapa mbele, tunampa viapo, tunamaliza, inafungwa, naondoka. Mnaenda kula. Unachelewa mpaka mnapeana mimba. Jamani. Mnapoingia kwenye ndoa, zoezi hili kuna kitu muhimu sana kinaitwa honeymoon. Ikiwa ipo kwenye uwezo wenu, chagueni honeymoon mtakwenda wapi. Mkiamua kukaa nyumbani kwenu, haya ni kulingana na uwezo wenu. Lakini usije ukajiingiza kwenye madeni kwa sababu ya maandalizi ya harusi. Eti ndoa inaisha unaanza kukimbia watu. Ukisikia pikipiki unaanza uongo, yani umeshaanza tayari, umekuwa expert wa uongo. Yani mna wiki mbili kwenye ndoa unamfundisha mwanamke uongo, waambie nimetoka. Kwa sababu ya madeni. Kwani usifanye kitu cha kadri mambo yakaenda vizuri? Kuna jamaa mmoja alifanya kitu sio kizuri, usije ukamuiga. Natolea tu mfano. Sio kizuri, usije ukamuiga. Wamekusanya hela ya harusi vizuri, na kuna yule mtu wake anayekusanya pesa. Jamaa akamwambia ni kiasi kadhaa. Bwana harusi akamwambia msiwe na tabu, nina mtu wangu wa ukumbi tumeshaongea naye, ananifanyia discount. Sijui kuna hiki na hiki. Yaani katika ile kitu aliyoipiga bwana harusi yote ile, Aliondoka na mzigo kama milioni 8. Siku ikafika ya harusi, hakuna cha ukumbi, hakuna cha nini. Automatic pastor atafungisha ndoa. Bwana, sasa imekuwaje? Akamwambia usio na wasiwasi, nina surprise nimewaandalia. Mimi mniruhusu mchungaji akimaliza tu kufungisha ile ndoa, mnipe mic. Nitawaelekeza watu eneo la kwenda. Maana na surprise. Hakuna mtu aliyewaza kinachoendelea. Ile imaliza tu. Bwana harusi ndiye atatuambia eneo la kwenda baada ya zoezi hili. Jamaa akapewa mic. Akamwambia, ndugu mliokuja nawashukuru sana kwa ujio wenu. Napenda kuwajulisha surprise ni hii hapa. Mtarudi majumbani kwenu na kula mlivyoviandaa. Na ili nisiingie dhambi mbele za Mungu aliye hai, maana nimeapishwa hapa. Niliondoka na mzigo wa milioni 8 kwenda kuanza maisha. Siwezi kuwa mjinga niingize hela zote hizi kwenye holi na wali, wakati sina hata biashara ya kumtunza huyu mwanamke na mtoto atakayezaliwa baadaye. Kwa jina la Yesu, amina. Akawakabidhi maiki yao. Mnamtoa nduki hapo, imeisha hiyo. Unajua kuna ujinga mmoja ambao tunaufanya, ngoja ninapoenda kumalizia hapa na wewe ujiongeze kijana. Ni ujinga, ni ujinga, lazima tuongoke, ni ujinga. Tunagharimia harusi sana, pesa nyingi, lakini baada ya pale tunaingia kwenye umaskini. Ifikie hatua tujiongeze. Mimi sijakutuma ukafanye hiki, tafadhali usininukuu. Atokee harusi manager mmoja mwenye akili akusanye milioni 50, awapige watu dash, amkabidhi bwana harusi siku ile, pa, mzigo wako huu hapo, kaanzishe maisha, nunua kiwanja. Tabu sana. Usinukuu vibaya. Maana yangu ni kwamba usije ukaingia kwenye madeni kwa sababu ya nini? Ya harusi. Hiyo ndio point yangu kubwa. Epuka madeni. Fanya sherehe kulingana na uwezo. Tatizo lako, maisha yako yanaongozwa na watu watakavyosema. Kwa taarifa yako ni hii, ukifanya vibaya watakusema, ukifanya vizuri watakusema. Yaani kila utakachofanya watakusema. Kwa hiyo amua wakusemeje. Tusimame tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mawaidha haya. Kesho tunapoanza kuingia sasa katika maisha ya ndoa kwa kina, utusaidie ili tuweze kufanya masomo haya kwa vitendo, ili kusudio lako la kuwa na ndoa zenye amani na furaha likatimie. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.